Nataka kuchukua nafasi hii kulaani kitendo kilichotendeka jana usiku ambao watu watano waliuawa kikatili kule upande ya Kargi Yell na mifugo kadhaa kuibiwa. Nataka kusema poleni sana kwa wale walifiwa na wale walipoteza mali, lakini nataka kusema kwamba wale wako na jukumu kuhakikisha ya kwamba kuna usalama katika kaunti yetu. Tumeongea na Regional Commissioner, tumeongea na Police Commandant ya Marsabit, wamenihakikishia watafanya bidii kuhakikisha ya kwamba watatafuta mifugo, watatafuta wajangili hawa, na lazima wawe macho maneno kama hiyo lazima tupambane nao vilivyo. Vile vile nataka kuwahimiza wakaaji wa kaunti wetu wa Marsabit. Hivi karibuni tumekuwa na hali tulivu na tuko kuhimiza watu wakae na amani kila pembe ya kaunti yetu, lakini maneno kama hii ndio itakuja kuharibu amani yetu. Wananchi tukufu, na wahimiza msichoke kukaa na amani, na watu wajifunze kueleza wale wanaolinda usalama katika kaunti, lazima waeleze kama wako na habari yoyote ya wale ambao wanaharibu amani yetu. Lazima wapige report, wasiseme ni watu wetu, wasiseme ni watu wa karibu ama ni wajamii wetu. Jangili ni jangili, hata kama wanatoka kutoka familia yako. So nawahimiza watu wakaaji wa Marsabit wote, lazima tushirikiane katika hali hii ya kulinda amani. Basi mimi tu ni kuwatakia hali tulivu wale wamepoteza wapendwa. Ni wakati ngumu, tutasimama na nyinyi wakati huu ngumu. Tayari ukame ndio hiyo inaharibu kila kitu, inamaliza watu wetu, na tukiongeza maneno kama hii ni jambo ambao ni ngumu sana. Kwa hivyo poleni sana na Mungu awabariki, na tumehimiza walinda usalama wafanye bidii kuhakikisha ya kwamba watapambana na wakora ambao wamefanya hali hiyo aibu jana usiku. Sema tumekuwa na hali ya tulivu na tumeshukuru, na tangu mwezi Mei mwaka jana mpaka sasa ila tu hii ya wizi hapa na pale hapo mountain na sehemu mara ingine kule Ileret huko ilikuwa ni hata wakati huo ilikuwa ni mbaya. Tuliona last week watu watatu waliuawa, which is very bad. Na tunalani wale wanafanya hali hii yote, na nashukuru viongozi kutoka Ileret, kutoka North Horr, vile walishirikiana, walikaa chini na mifugo hizo nyingi zimerudishwa, na nawahimiza pia sehemu hiyo wakae kwa amani. Hapa mountain naye mara kwa mara wizi, alafu hii ya ngamia, hii stretch ya Kargi huko Maikona, hapo ndio tuko na shida sasa. Sasa ni kweli tulikuwa na hali tulivu, lakini maneno haya ndio yana haribu hali yetu ya usalama. So tunahimiza wananchi lazima wajue hatuwezi kupata maendeleo bila kupatikana kwa amani. Kama tunakuwa na amani, kazi inaweza fanyika. Wakati tulikuwa na shida, investors ama partners wote walikuwa wanakataa kutembelea kule Marsabit. Sasa wamerudi kushirikiana na sisi. Sasa tukianza maneno kama hii itaharibu tena. So nawahimiza tafadhali, kila sehemu, kila jamii lazima waseme wakora ambao wanaharibu amani, wasitetee, wasifiche, na lazima tushirikiane katika kuhubiri amani kila wakati. Operesheni ilifanyika mwaka jana katika kaunti kwa miezi kadhaa kutafuta hiyo maneno ya bunduki haramu na disarmament ilifanyika. Inaonekana bado haijakamilika. So mpangilio ya serikali lazima tutaongea juu ya hiyo pia, lakini ile ya NPR wametuhakikishia ya kwamba watafanya vetting na watarudishia sisi. Tutafuatilia hii maneno ili at least NPR irudi katika county. At least hiyo ndio itakuwa The first point of defense kwa watu wetu.